Ya simba dume nyama ume porini ndo kama mfalme. Anaheshimika anapopita, anaogopeka zaidi ya vita. Kamanda wa Afrika. Watalii wanaposhuka, cha kwanza wanamtafuta. Kumwona simba ndo hasa kilichowaleta, japo hawamli nyama, hawampandi mgongoni, labda iwe kwenye sinema. Lakini bila simba, bila huyu mwamba, mtalii hatoridhika na huenda asione maana hata ya kuja Afrika. Sasa kama simba alivyo mbishi, ndo mimi ninavyoishi. Yeye anaishi kwenye msitu, mimi nalinda mziki wetu.
Brother, karibu sana kwenye Bongo Project.
Bana, asanteni sana Bongo Project kwa kunikaribisha, lakini kama itoshi kuweza kutufuata Morogoro nyumbani.
Naam, ndio kaka.
Mimi kwangu ni jambo limenifurahisha, limeniridhisha na naweza kuona kwamba mmesema mmefanya mnyororo wa thamani, yani mmetupa thamani ambayo wakati mwingine lazima tushukuru tu.
Sasa. Sasa tunashukuru pia kutupokea na kutukubalia.
Yeah.
Unajua wengine ni ngumu pia hata kule kukubali bana, hebu subiri kwanza.
Sawa sawa.
Subiri kwanza.
Yeah. Mimi nafikiri wajibu wetu pia, kwa sababu userious wenu unasababisha kila mtu awe na tension na hichi kitu. Kwa mimi toka mmenipigia simu na of course nikafuatilia kidogo mnachokifanya kwa nyuma kabla ya mimi, nikaulizia kwa watu ambao wanafahamu, nikajua nafasi yenu ikoje.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo nikaona pengine kupitia nyinyi kubwa kabisa, yani mmeamua kujenga ushirikiano wetu sisi na nyinyi, pengine katika nyakati ambazo kabla hatujaondoka kwenye uso wa nchi, kwa sababu dunia tunapita, ili yale ambayo angalau tunayo yawafikie watu, watu wajifunze.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nadhani ndio kitu cha msingi sana.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana nikaona bana, hakuna namna zaidi ya kukutana na nyinyi pamoja na mkaniheshimisha kuja Morogoro, tena mmekuja mtaani kwangu, huu mtaa wa Uhuru ambao mwanzoni kabisa pale pale lango la jiji, soko kubwa, ndio kuna nyumba yetu mimi pale nilipozaliwa, na huu mtaa wa Amani, mtaa mfupi, ndio kuna nyumba ambayo mimi niliishi katika ujana wangu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani nyumba ya kwanza mimi kulipa kodi. Nilikuwa nilipa na shangazi yangu 60,000 ya mirathi. Nikaja kalipa pale kodi kwa dada Mariam.
Ndio.
Lakini mbele ya nyumba ya nilopanga mimi hapo kuna nyumba kina mama Tunda marehemu, mama watoto wangu.
Ndio, ndio.
Kwa Tunda mwenyewe tulimtafuta kupitia mtaa huu, mtaa wa Amani, ambao pia ni mtaa alikuwa anakaa mzee Mbaraka Mwinshehe kitambo hiyo, akaimba nyimbo mtaa saba. Alikuwa anakaa mtaa huu, ndio baadaye akahamia Boma Road kabla ya kuhamia Mji Mpya.
Ndio. Boma Road. Sawa sawa.
Mbaraka Mwinshehe. Pia kuna mzee akaitwa mzee Kulwa Salum ambaye nyumba yake ni ya 4 kutoka hapo nilipokuwa nakaa mimi chini hapo.
Sawa sawa.
Yeye ni mzee ambaye aliimba wimbo maarufu, watu wanajua ni Mbaraka Mwinshehe, lakini sio Mbaraka Mwinshehe. Mzee Kulwa yeye unaitwa Jamani Morogoro, Morogoro, maji yatiririka milimani Moro.
Kama gani? Oh.
Ni mzee Kulwa Salum ambaye alikuwa anakaa hapo chini hapo, na mtaa huu mtaa wa Amani.
Ah.
Kwa kuna vitu vingi mmenifanya mjisikia furaha kumleta kwanza eneo hili mtaani kwetu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo karibuni sana Bongo Project.
Yes. Brother, tunashukuru sana. Kumbe ile ngoma tumejua kama ulivyosema kwamba ni ya Mbaraka Mwinshehe, kumbe kuna mtu mwingine.
Ana. Ya mzee Kulwa Salum ambaye alikuwa anakaa naye mtaa huu hapo chini.
Huo huo. Mtaa wa saba ambao alitoka Mbaraka huo, vitu vilikuwa vinamzidia sana.
Alitoka Mbaraka. Ndio huu hapa sasa. Alipigwa miba sana usiku, mapaka juu ya dari, yani watoto wanaumwa kila siku kama alivyoongea ndio akakimbia.
Ni true story.
True story. Kwa zamani walikuwa watu wanasema walikuwa sio watunzi, walikuwa wanazungumza kile ambacho kimewatokea, yani uhalisia wa maisha.
Sawa sawa.
Na ndio maana si ajabu muziki yao imeendelea kuishi mpaka sasa. Sasa Mbaraka hiyo ni true story, alitoka mtaa huu ambao hata sisi tumekulia mtaa huu.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia story kwamba toka zamani bwana mtaa wenu wazee walikuwa wanapiga miba sana.
Ilikuwa ni noma.
Kwa hiyo Mbaraka alikimbia hicho. Kwa ni true story, alitoka mtaa huu akahamia mtaa wa Boma Road wenye miembe kule ambao unakwenda Ikulu moja kwa moja.
Ndio. Okay. Shukrani sana brother kwa kutupa hiyo story fupi ya wazee wetu pia ambao wametutangulia, lakini pia kutufahamisha ile eneo jinsi ilivyokuwa kwa kidogo chake kwa zamani.
Yeah. Zamani ghorofa isingejengwa hapa. Kwa hiyo mchanga angekuta kuna kichuguu tu hapa, lakini sasa dunia imeenda mbele kidogo.
Lakini leo tuko hapa GM Hotel Morogoro na tunashukuru pia.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa pia unaweza ukaja kupata huduma za malazi, chakula, vinywaji na huduma ya kumbi kwa mikutano na maongezi.
Sure.
Kama unahitaji ku meet na mtu wako na kuongea vitu vyenu, basi hapa GM Hotel ni eneo sahihi. Lakini pia unaweza kucheck kupitia mitandao ya kijamii jina hilo hilo la GM Hotel. Hapa ni Morogoro.
Pia unaweza hata ukitaka kuona Morogoro vizuri, simuona milima ya kwetu.
Yeah.
Ukiwa GM Hotel hapa unaona Morogoro view yote, alafu ndio mtaani kabisa Morogoro, yaani asili ya Morogoro ni hapa.
Unapoona vizuri sana. Poa sana. Ni hapa.
Hata wenyeji utawaona ukiwa mtaa huu.
Tumeona pia hata majengo hapo ya zamani.
Yeah, ya zamani sana.
Safi sana. Bana, hii ni Bongo Project na leo hii tuko Morogoro kumfuata mfalme wa rhymes. Mfalme ni mmoja tu Tanzania hii, King Suleimani.
Yeah. Yeah.
Hivi ni wa pili, wa tatu, wangapi wewe?
Mimi nasemaga mimi ni Selemani wa pili aliotunga darubini kali, ukiacha Sele wa kwanza aliotawala Israeli. Kwa mimi naamini Selemani wa kwanza ni yule mfalme Selemani mwana wa Daudi, ambaye tunaamini kiasili alikuwa na rangi kama za kwetu hapa, ambaye yeye alitawalaga huko Israeli zamani.
Sawa sawa.
Na mimi ni Selemani wa pili wa kizazi hiki. Ingawa kama kawaida manabii mara nyingi mpaka mkiondoka ndio wanasema da, huyu jamaa mbona alikuwa na kitu.
Yes.
Ila mimi naamini mimi ni Selemani wa pili. Sababu mengi nilizungumza kwenye muziki wangu yanatokea, lakini pia hata nilizungumza kwa mdomo wangu mengi yanatokea.
Sawa sawa.
Kwa namna moja au nyingine ufuatiliaji wangu sana wa Selemani wa kwanza umenifanya nimekuwa Selemani wa kizazi kipya pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo umerisi mikoba ya Sele wa kwanza.
Yeah.
Yule alikuwa tajiri sana yule.
Kwa siku nyumbani kwake anachinja ng'ombe 200. Aliona mbali japo alipenda mashori, lakini hakuwa katili kiasi cha kuto kujali. Kila alipopata habari raia wake hawana ugali, alifika kwa taka hali, hakudanganyika na mali.
Yake hauna ugali alifika kwa
Umeona bana. Kwa na mimi pia na sijafanikiwa kuwa tajiri kama yeye, lakini utajiri wangu upo kwenye moyo wangu tu, kama naweza nikakaribisha wageni nyumbani tukala pamoja, kama naweza nikaamka asubuhi watoto wangu wameenda shule na afya kama hivi, basi mimi naamini pia mimi nimerithi na utajiri pia, kwa sababu utajiri sio niwe na nichinja ng'ombe 200 kwa siku, ila sishindi kuchinja kuku wawili, sababu pia ninao.
sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunaenda sawa hivyo.
Sawa sawa. Na tunaondoka wote Bongo Project bana, hapo tuna chochote kitu. Lazima tushuke wote mpaka maskani huko. Ona midizi mingi sana pale.
Haina shida, karibuni sana. Ndio maisha yetu, tumekulia shamba. Tuliposema watu pole ke wa shamba, hatukuwa tunaigiza, tuliendeleza maisha yetu kwamba maisha halisi ni maisha rahisi.
Poa sana. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tulitaka watu wafahamu kwamba maisha yetu tumetoka mashambani na baadaye tukiachana na muziki tunarudi mashambani.
Ndio.
Sasa ndio maisha ya mtu mweusi, maisha ya mtu mstaarabu, kulisha watu katika dunia, kunywesha watu katika dunia, kulinda vyanzo vya maji, kulinda mazingira, kulinda maisha.
Sawa sawa.
Ndio kazi nafanya sasa hivi.
Hongera sana brother, hongera sana.
Yeah.
Kumbuka unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambao ni Bongo Project, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii jina ni moja tuandika bongo underscore halafu project. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye website yetu ambao ni www.bongoproject.org, halafu utaweza kuona vitu vingi ambavyo tumekuwekea mle. Lakini pia unaweza kunifuata kupitia ukurasa wangu binafsi ambao ni bavuga_jr, halafu kuweza kushare na mimi lolote kuhusiana na kipindi hiki cha Bongo Project. Lakini pia unaweza kushare na mimi kuhusu swala lolote la muziki ama tasnia ya burudani kwa hapa nyumbani Tanzania. Na basi lengo ikiwa ni moja tu, kuweza kufanikisha mazingira mazuri kwa wasanii na sanaa ya hapa nyumbani Tanzania ili tuweze kuijenga iweze kukua zaidi. Leo kama nilivyokuambia hapo awali, niko Morogoro, King wa Rhymes, mfalme wa pili, Suleimani.
Yeah.
Tuko na Afande Sele. Kuna mengi ambayo tutaongea naye, kama unavyomsikia ametupa vionjo tu.
Bila shaka.
Hiyo ni dibaji kwenye maisha ya Afande Sele. Ana vitu vingi sana, kwa hiyo nachokuomba uendelee kukaa na sisi uweze kupata mengi kutoka kwa Afande Sele.
Yeah, I see.
Kaka, tunafahamu kwamba ulizaliwa tarehe 24 ya mwezi April 1976.
Yes. Yeah. 76. Yeah.
Kiumri wewe ni kaka yetu, na pengine ambao tupo kwenye production hapa ni watoto kabisa wa Afande.
Yeah. Wanangu we. Kwa sababu unaona binti yangu Tunda ambaye ndio pengine wengi ni umri wao, kishamaliza degree yake ya kwanza hapo SUA, na sasa hivi anapambana na mambo mengine ya kimaisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kama ni dada mkubwa ambaye anaweza kuwa na familia kesho na kesho kutwa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaona kwenye industry wengi ni watoto wangu, ingawa wengine ni wadogo zangu.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari kufanya kazi katika kipindi ambacho wale watoto wetu wanazaliwa leo wamefikia kufanya kazi kama sisi, bado sisi tunaendelea kuwa na akili timamu, afya njema. Hiyo ni baraka pekee sana.
Sawa sawa. Safi, ni kweli.
Najisikia fahari sana.
Hongera. Na tukimzungumzia Tunda, mimi naweza nikasema ni miongoni mwa watoto ambao walianza kupata spotlight mapema sana.
Yeah. Yeah.
Sio kwa kuonekana, kwa kutajwa nyingi sana, hasa kwenye ngoma zako na interview tofauti tofauti ambazo akiwa na umri mdogo sana.
Yeah. Sasa ile ujue ile ilichangia kitu kimoja ambacho sana sijawahi kuambia watu. Lakini zamani kidogo wakati tunafanya muziki ilikuwa ili unajua usanii na ujana, na wengi tulitoka mitaani kwamba zamani muziki sio kwamba mzazi anaweza kukuruhusu uwe mwanamuziki wa Bongo Flava.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unaonekana tu umepotea, wewe muhuni ufai. Kwa hiyo ilikuwa ni ile hali ya ujana, kosa cha kufanya na pengine wito tu, tukaingia kwenye muziki.
Ndio.
Kama mimi nimetoka jeshini, mambo yakawa sio mambo, nikarudi kwenye mtaa, nikaja kwenye muziki. Kwa wakati ule ilikuwa ule uvulana tunasema da bwana, ili upate mambo mazuri, upate vitu vizuri huko mtaani, usiseme kama una mtoto au una mtu.
Yes. Sawa sawa.
Kwa wasanii wengi walikuwa tayari wana watoto, lakini wanasema da, ukitangaza una mtoto maana yake upate watoto wakali huko kwenye mashow.
Sawa sawa.
Sasa mimi nikaja kukanusha ile Umeona bwana, mimi natoa kwenye kamba zangu namweka Tunda.
Mm.
Kwanza kwa wananiambia washikaji, umeona wengine kaka zangu bwana, unaharibu, utakosa watoto wakali, watakuwa na wewe umeshakuwa na watoto.
Mm. Usifanye bana. Ndio.
Kaambia hamna, sasa huyu ni damu yangu. Kwa hiyo ile kidogo nayo ilipeleka hamasa, wasanii wengi wakaanza kuwa na fahari ya kuonyesha kusema kama mimi bwana, mimi fulani nina mtoto.
Sawa sawa.
Mimi fulani, lakini walikuwa watu wanaficha, wanataka tu ule onekane kama ujana utoto, kwamba kumbe tayari tumeshakuwa watu wazima. Kwa kupitia mwanangu Tunda pia nikawapa taswira ya wasanii kujiweka wazi maisha yao, kuwaweka wazi watoto wao.
Sawa sawa. Ndio.
Kama itoshi, ile ilipelekea wengi kujitambua kama sasa tumekuwa. Sasa mimi ni mtu mzima.
Sawa sawa. Ndio.
Hata jamii kusema kumbe hawa ni wakubwa, wana watoto kabisa, wanawalea, wanawasomesha.
Eh.
Kwa hiyo hawa nao tusiwadharau jamani, sio kama wale wahuni, sio hawa jamaa wanasomesha bwana.
Ndio.
Unaona mtoto wao kafaulu, umeona yuko fresh.
Mm.
Ilichangia sana mpaka Tunda nikawa namkuza makusudi
Tembea vile mama tunda tunda, mama tunda tunda.
vile. Kila mahali familia.
Mm.
Ya kutoa mfano kwa wengine kwamba usanii kuondoa ile fikra ambayo sasa hivi kidogo nafikiri imerudishwa kwa nguvu, fikra ya watu kwamba muziki ni uhuni.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Unajua sisi tumeingia kwenye muziki ikifahamika muziki wowote ni uhuni.
Sawa sawa.
Sasa kama haitoshi tuliingia kwenye muziki ambao ni Bongo Flava, muziki wa rap. Maana ukisema Bongo Flava watu wanashindwa kutofautisha. Bongo Flava ni rap ya Kiswahili, sio muziki wa kuimba, sababu kwenye kuimba hakuna flavor, kuna melody.
Ndio. Sawa sawa.
Ila kwenye kuongea kuna flavor.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana unasikia bwana huyu jamaa anaongea Kiswahili lakini kwa flavor ya Kichaga.
Sawa sawa.
Huyu anaongea Kiswahili lakini kwa flavor ya Kisukuma. Huyu flavor ya Kimorogoro. Kwa ile Bongo Flava ile ndo ilitengeneza, ilitokana na jina la namna kwamba kutengeneza ile ladha halisi ya muziki wa Tanzania ambao sasa mwanzo watu wengi wanapenda kuchanganya kwa sababu mimi nafanya hip hop, nafanya hivi, nafanya, lakini mwanzoni kabisa Bongo Flava inaonekana huu ni uhuni uliopitiliza, hawa ni wenda wazimu wasiofaa.
Sawa sawa. Rap. Okay. Mm.
Kwa hiyo unakanushaje? Ni lazima uonyeshe kama mimi ni mtu mzima, na familia, naweza kujali watoto wangu, sina mambo ya uhuni, pengine uzinzi, mimi sio mlevi mbwa, mimi naishi kama maofisa wa TRA wanavyokunywa, wanavyolea familia zao.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tulilazimisha kuna watu wasiamini kama mziki wetu ni uhuni, sio kwa kuandika mashairi makali peke yake, hata kwa namna tunavyoishi lifestyle, bwana jamaa, bwana na familia jamaa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ilisaidia sana, ilipush.
Kwa hiyo brother, nikisema kwamba asili ya Bongo Flava ni mziki wa rap na hip hop, utamaduni kwa ujumla ndio unaunda Bongo Flava, nitakuwa niko sahihi?
Yeah. Yeah. Uko sahihi sana sana.
Mm.
Sasa ndio hapa nikataka nifafanue, kuna kitu ambacho watu wanachanganya kusema mimi sifanyi Bongo Flava, nafanya mziki wa hip hop.
Ndio. Mm. Ndio.
Wakati fulani tulikosaga biashara kubwa sana. Nataka niwakumbushe hata wasanii wasirudie makosa hayo.
Ndio.
Wakati neno Bongo Flava limeshakuwa kubwa, yani kwa maana sisi tumeshalikuza, limeanzia mahali tukaja sisi tukalikuza wenyewe.
Mm. Mhm.
Ni wakati huo hakuna mziki wa kuimba.
Mm.
Walikuwa wanaimba kina Mr. Paul, wanaitwa R&B wale.
Ndio.
Ila mtu akichana tu lelele, huyo ni anafanya Bongo Flava.
Bongo Flava huyo.
Sasa wakajaga mzungu, mimi nilishauza wimbo wangu wa mtazamo ule, niliuzaga Ujerumani na sana studio out here record ya Ujerumani.
Piga mihela mingi kitambo hicho bro.
Za 400,000, lakini sio mchezo. Nilinunua jiko fulani zuri sana. Sisahau jiko ambalo lilikuwa la kutisha la mvuke. Sasa ile nyimbo baadaye jamaa kule nafikiri wakazipenda zile nyimbo zetu, namna tunavyo rap wazungu.
Mm. Sawa sawa.
Wakaja kwenye taasisi moja zamani ilikuwa inahusika sana masuala ya muziki, Smooth Vibes wale.
Mm.
Wakakuta kina brother marehemu Ruge pale.
Ndio.
Wakasema bwana, sisi tunataka nyimbo za Bongo Flava za kununua kama 10 hivi.
Mm.
Bongo Flava. Wakati ule tayari huku kumeshakuwa na mzozo.
Yes.
Wale wanao rap, wale wagumu wa kurap, wanasema sisi hatufanyi Bongo Flava, tunafanya hip hop.
Wagumu. Hip hop.
Kwa hiyo ikaonekana Bongo Flava automatically wale ambao wanaimba imba wale.
Mm.
Kwa hiyo chokifanya pale mjengoni hakukosea, sababu Bongo Flava basi haina shida.
Mm.
Wakawapa nyimbo za kina Dada Sara zile Zuku, za kina Mr Nice, yani za watu wa kuimba imba.
Mm. Kwa hiyo ni R&B, Zuku, Mr.
R&B, R&B nini na nini wakazipeleka.
Nice na tekeo yake kaenda.
Ya tekeu. Sasa wazungu wakasema ah, bwana sio taka Bongo Flava.
So
Wana rap sio hii mbona Zuku?
hebu ngoja msikie.
Na sisi kubwa tunaijua sababu Zuku ni muziki wa zamani wa nje.
Sasa.
Wameimba kina Monica Seka na wengi. Kwa hiyo kama hii sasa hii mbona Zuku?
Yes.
Hii mbona hii? Hii mbona R&B ya Marekani?
Mm. Mm.
Tunataka wale wana Kiswahili wana rap, wana ladha ya Kiswahili.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tulikosa dili kwa ajili ya uhuni wa kusema mimi sifanyi, nafanya hip hop.
Sifanyi Bongo Flava, nafanya rap, nafanya hip hop.
Na wengi walikuwa wanasema vile ni wale wasanii ambao hata kwenye rap wenyewe hawakuwahi kufanikiwa.
Mm.
Ni wasanii ambao walikuwa ni wagumu, wanaimba vitu ambavyo havisikiliziki, havieleweki.
Hivi ni kweli walikuwa ni wagumu au walikuwa hawawezi kufanya mziki wa rap?
Sio wagumu, walikuwa hawawezi. Kwa hiyo njia pekee ya kujificha ni kusema mimi ni mgumu.
Okay.
Toa kweli, sababu tunataka tujenge kizazi kitakuja kutusikiliza.
Of course.
Ndio maana nimesema wengi ambao walikuwa wanaitoa hiyo nani identity ya Bongo Flava, wengi kwa utambulisho wake ni wale ambao walikuwa hawawezi kurap.
Mm.
Sawa sawa.
Hawawezi kuchana mistari, hawawezi kuandika. Na ndio maana wengi kati yao hawakuwahi kufanikiwa.
Sawa sawa.
Kwa asilimia kubwa wakaanza kujenga jealousy na wale wenye mafanikio, baada ya pia kuja wale waimbaji kufanya vizuri baadaye. Kwa hiyo nafikiri hawakuwa watu sahihi, yani kwa watu ambao wanapotosha, walitunyima dili nyingi.
Sawa. Da. Nakumbuka pia GMO aliwahi kuja na moja ya ngoma yake, ilikuwa ni ngoma gani? Kuna mistari ambayo alisema sasa Bongo Flava inafanya vizuri, tarabu imeingia mtini, Tasmini na Professor J.
Nani ile nyimbo ya Tathmini ya Professor J alimshirikisha Chinga pale, JMO alishirikishwa.
Yes. Alishikishwa na Prof.
Kwamba muziki yani baadaye walikuwa wanasema ni uhuni.
Sababu ilikuwa inavuma bolingo, informa na taarabu kidogo.
Tukaja wenyewe, akasema tena tukaja wenyewe, tukakaa chini tukaanza kuandika mistari ikashuka.
Yes. Mm.
Sababu unajua mimi nasema ukweli, mimi mtaani kwetu hapa, mimi nyumbani kwetu nyumba ya kwanza ile pale.
Mm.
Lakini nilikuwa nakaa nyumba moja kwa kina Mudi Bouncer hapa katikati.
Hivi Mudi Bouncer yupo mzee?
Sikai yupo. Nilikuwa nakaa hapa katikati hapa kina brother Mudi.
Eh.
Baadaye kaja kupanga hapa, lakini kwetu ni nyumba ya kwanza mtaa wa Uhuru pale lango la jiji.
Sasa pale lango la jiji.
Wanakaa shangazi zangu, of course kwetu sisi ni Waislamu sana kina shangazi.
Mm.
Kwa nini nilikuwa nakaa huku mageto, napanga mageto? Siruhusi kufika nyumbani. Wewe keshaanza kulepu huyo, kishapotea, kishaharibika huyo, hafai huyo.
Muhuni tu.
Nyumbani hawantaki kwa sababu nafanya muziki wa kizazi kipya, haueleweki.
Mm.
Unaonekana wewe umeshaharibu familia, haikutaki tena.
Sasa.
Ndicho tulichokutana nacho sisi wengi. Changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba familia inakutenga kwanza. Sasa tufanyeje ili jamii iondokane na mtazamo huo?
Mm. Ndio.
Wakati watu wanasikiliza nyimbo za Kongo tu nini ndo zinabebwa hapa CTKZ najua.
Mm.
Sasa tufanyeje tutoke katika hii hali? Ndio hapo lazima tuandike mashairi ya nguvu yenye akili ili tuweze kuonekana kama kumbe hawa jamaa wana akili.
Yenye ujumbe wanaweza na wana kitu pia.
Kwa tuliforce. Na mimi nakumbuka kipindi kile nilikuwa nakwenda na ile ni mwisho hii barabara ya Uhuru.
Mm.
Pale mwisho pale Luna pale.
Mm.
Kulikuwa na mimi nilipotoka jeshini nikawa sina step. Kwa hiyo nikawa napiga debe taxi pale. Mimi ni shanta wa taxi ya brother moja marehemu Sensendeu. Kwa Mungu amlaze pema brother.
RIP bro.
Kwa mimi nikawa ndo shanta wake wa taxi.
Mm.
Hata sababu mpaka nimejua na Sugu kupitia ile taxi.
Ah.
Sasa nilikuwa na sana sana huko mtaa napita mwanzo kule mpaka huko mwisho na chana tunaimba kama vile kichaa. Nyumbani sitakiwi. Kwa hiyo nikaanzia mziki hapo.
Mm.
Wakati mziki huu ni mziki huu ni ili kujisibu sibu nikutana na Sugu ndo nikaingia kwenye mziki.
Mm.
Kwa njia pekee ya kuforce ikawa lazima niandike mziki wenye ujumbe mwingi, kwa vile tayari mimi nilikuwa ni msanii ambaye sijulikani Morogoro, ila Morogoro ina mastaa wanaofahamika kina Nash G, alivyo mambo bado mambo bado, Oteni mwenyewe, Oteni na kina na ndugu kundi lao la wapayukaji kina nani GQ mmoja ambaye yuko sasa hivi alikuwa South Africa, sasa kama karudi, kina Davio Devi wanakaa Msufini wakati huo.
Ndio. Mm. Sawa. Eh. My brother walikuwepo Teni. Mm.
Mimi nilikuwa nakwenda kuomba kufanya mazoezi nao, akawa ananiambia da, wewe bwana huwezi style yetu bwana, kaa pembeni.
Mm.
Unaweza amini?
Oteni anakukataa.
Tena mimi nimeshakataa. Mwanangu kida bwana da, wewe bwana hujui bwana, sijui. Ndio maana haikushangaza baadaye mimi nikaja nikakutana na Sugu, Sugu katusikiliza pale Mango akasema na ba huyu anaweza.
Mm.
Na Marembo G waje da.
Sawa sawa. Mm.
Ndio kukutana na Sugu nafanya kazi. Sasa kwa mara ya kwanza sasa kina Oteni wenyewe wanajua yule si hawezi.
Mm.
Nakuja kushangaa albamu ya Mr. Two imetoka Millennia, mimi nimefanya collab mle ndani.
Mm.
Wakaanza kubishana, huyu yule anakaa, wakati anakaa nyumba hii hapa.
Mm.
Ah, huyu sio bwana. Hamna bwana, huyu sio bwana, huyu bwana anashinda sokoni tu bwana kwenye mtumba pale na wadogo zangu na mazopota. Anashinda sokoni, sio yeye, kumbe ni mimi.
Eh.
Na ndio sio ajabu baadaye kaja kuleta chuki hadi tukaona ugomvi mimi na Oteni sina nini.
Eh. Mm. Mm.
Lakini hakukuwa na ugomvi isipokuwa da walishangaa huyu jamaa si ndio boya yule.
Mm.
Kawaje tena mkubwa kuliko sisi bwana. Kumbe mimi nilifikiria kwamba da huu muziki ili niheshimike nyumbani, ili home waniambie rudi nyumbani, wasinitenge tena, lazima niumize kichwa, niandike mashairi makali yenye ujumbe mzito, ili hata nyumbani kwetu kule kwa mambo ya dini zao zile waseme da huyu naye huyu kumbe hajaharibikiwa.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Tumuache huyu bado yuko vizuri.
Kwa ndo mzizi wa Bongo Flava walikuja kwa sababu hiyo hapo.
Hongera sana bro na mmepambana sana.
Yeah, asante sana.
Turudi nyuma kidogo kuhusu masuala ya elimu kwa Afande. Afande wapi kakulia, kalelewa mazingira gani na elimu kapita pita wapi na wapi?
Yeah, nilianza kielimu, nakumbuka marehemu mzee wangu alifariki nikiwa mdogo.
Mm.
Kwa hiyo wakati bado yuko hai nikiwa mdogo dogo kabisa nilianza nursery school, shule moja ya railway.
Mm.
Mimi nimekulia railway sana.
Sawa sawa.
Na mimi shirika la reli nalipenda kwa moyo wangu sababu ni sehemu ambayo nimekulia.
Mm.
Nimeanza shule ya railway pale, baadaye mzee akafariki. Bibi yangu akaona kwetu Kichangani, kuna sehemu mji wetu vile Kichangani ambapo ukiuliza ukisema Kichangani Morogoro ni kama vile da useme maeneo ambayo pia Kitandika huko kama watu walipopinda wale, kama watu ukisikia watu wamepinda menyongolota mpaka hawafai.
Naam. Mm. Sawa sawa.
Ukienda magereza ndio wako wengi sana hao, ni Kichangani. Polisi wako wengi sana Kichangani. Mimi nimekulia Kichangani.
Mm.
Kwa bibi akaona da, huyu baba yake amefariki. Wakati huo mama yangu, niseme ukweli, alikuwa ameshaondoka Moshi.
Mm.
Alafu hakurudi tena nyuma kunitafuta. Kwa hiyo nikawa nalelewa na bibi.
Sawa sawa.
Hata baba yangu alipokufa mama yangu pia hakuja kwenye msiba.
Sawa sawa.
Kwa bibi akaona sasa naye ameshakuwa mzee. Na bibi yangu alikuwa ni mtu wa swala tano, akamwomba shangazi yangu Salma aende na mimi Kigoma alipokuwa ameolewa ili kule nikajifunze Korani.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaanza darasa la kwanza Kigoma pale shule ya msingi Kiezia mpaka la tano.
Mm.
Kule shangazi mambo yake ya ndoa akawa hayako sawa na yule mume wake, akarudi nyumbani Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mimi pia nikarudi Morogoro.
Rudi.
Nikaendelea darasa la sita na la saba shule ya msingi Mchikichini hapo.
Ndio.
Baadaye nikamaliza la saba, akanichukua mjomba wangu nikaenda Moshi. Ndio nilikutana na mamangu kwa mara ya kwanza kutoka aliponiacha nikiwa mtoto.
Mm. Sawa sawa.
Mamangu alipokuwa la saba nafikiri akanitafuta akanikuta nilipokuwa mjomba wangu mmoja alikuwa mwanajeshi Mzinga.
Mm.
Kwa nilipomaliza la saba akanichukua wajomba, bwana huyu siku nyingi mko naye, akanipeleka Moshi kwa ajili ya kuanza form 1.
Mm. Ndio.
Nikaanza form 1 Kibo sekondari pale. Sasa pia shangazi yangu mmoja marehemu Shani, kwa hiyo alikuwa ni Muislamu sana.
Mm.
Aliposikia nipo Moshi hapo nasoma, na kule Moshi nilipewa jina la babu yangu kule Moshi, la jina la kule Kichaga. Kwa akaniita baada ya Selemani Msindi wakaniita Heri Msindi.
Mm.
Nikaanza form 1. Kwa hiyo huku nyumbani wakajua huyu anataka amuibe mtoto hapa.
Mm.
Hadi jina wamembadilisha. Pia nyumbani kwetu ni watu wa dini sana, Waislamu. Sasa huyu atakwenda kule atakuja kuwa Mkristo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikatokea shida kweli kweli pale na mama yangu na shangazi zangu. Kwa pale form 1 nikaa kama miezi mitatu minne pale Kibo, nikarudi tena wapi?
Okay. Ndio.
Dar es Salaam kwa shangazi yangu Fatma.
Mm.
Kabidi pale ndo anichukua nibadilishe jina langu, nirudie jina langu la Selemani, akanipeleka na Al Haramain Islamic Secondary pale Shauri Moyo Kariakoo.
Na Suleimani. Sawa sawa. Shauri Moyo.
Wakati tunaishi Tandale.
Umesoma mjini kabisa.
Mjini kabisa, ni downtown, sio vipi. Na baadaye tukawa tunakaa pale kota za railway zile. Pale Al Haramain kuna kota za railway pale. Kwa hiyo nikawa mimi yani maisha yetu sisi tunazunguka Kariakoo. Kama hapa unavyoona hapa mjini, hapa kote ndio lango la jiji hapa Morogoro.
Ndo mjini hapo.
Ndio katikati ya mji wa Morogoro ni hapa nyumbani kwetu.
Yes. Mm.
Kwa dada pia tukawa tunakaa Kariakoo katikati na kusoma Kariakoo, unajua.
Karudi tena mjini tena.
Kwa hiyo sisi mambo ya kijijini mjini sisi tunajua ni kitambo, downtown kitambo. Na hata watu kipekee hawajui mtaa huu pia ndo katoka mdogo wangu Mwemba Mwijaku.
Mm.
Nyumba yao ilikuwa hiyo hapo ya tatu hapo.
Sawa sawa.
Naona naye kwao hapo. Umeona kwao ni mtaa.
Mzee umepoa.
Naye kwao kitaa chao hiki ni mdogo wangu wa mtaani. Na mama Tunda kwa hapo kwa anaitana, ndio maana nataka shemeji mimi sababu mama Tunda kama dada yao wale.
Mm. Sawa sawa.
Kwa kimjini mjini baada hapo nikatoka Moshi nikarudi Haramaini, ndo pale shangazi akaenda kusoma nje form 2 nikahamia Kigurunyembe, nikarudi tena nyumbani Morogoro.
Mm. Mm.
Kigurunyembe Morogoro nikamaliza form 4, kusema kweli ndo nilipoishia. Baada hapo nikaanza ile elimu ya mtaani.
Mm.
Ndo pilika pilika nikapata chance, shangazi yangu anipeleka jeshini. Lakini katika mazingira ya jeshi nilikuwa katika hatua za mwisho, of course. Nilikuwa ni mimi ni askari wa jeshi tayari, ni mtu ambaye anakula mshahara, naishi JWTZ tayari, yani sisi ni askari ambao tunataka tupangiwe vikosini.
Ulikuwa umeshaajiriwa? Mm.
Ndio ikatokea matatizo ya kiujana pale, nikatoka kwenye swala la jeshi kwa sababu swala la kinidhamu, nikarudi mtaani, ndio nikarudi tena mtaa huu wa Uhuru.
Mm. Okay.
Nikarudi nikawa nakaa pale Luna, napiga debe kwenye taxi.
Mm.
Kwenye mihangaiko hiyo kuna kule nikutana na marafiki tofauti, Ramadhani Mataka, mshikaji wa nyumba kama ya tatu pale, akawa ni support kwa anauza mitumba, wadogo zangu na Mazopota MP nikaa mtaa huu tukawa tunashirikiana.
Mm.
Ndio baadaye akaniambia bwana wewe bwana bro, najua bwana wale wadogo zangu.
Mm.
Akija Too Proud bwana twende Mango bwana, ili akuone.
Ndio.
Wale siku mashindano ya Mango, wasanii ndio kina Hoteni kina nani wanafaa vizuri.
Mm.
Na mimi nikaenda pale Mango, Sugu akatuona.
Mm.
Akamwambia brother Ino Kaloge ambaye mbunge sasa hivi wa Morogoro Kusini huko.
Mm.
Bwana huyu bwana hawa wanajua wawili, kuna mtoto Boy G na huyu hapa bwana. Hapa mimi jina anaitwa Sele tu kawaida, Selemani Msindi. Kabidi twende Dar, kuna Dar nikafika mpaka Block 41 pale kina Dola So na vitu kama hivyo, ndo akanipokea kina Balozi kina Saigon.
Mm. Mm.
Sugu sema akasema Sugu bwana mimi dogo nimemchukua Morogoro bwana nataka tumsikilize.
Mm.
Ndo maisha yangu akaanzia pale. Kielimu kusema kweli niliishia kidato cha 4 shule ya sekondari Kigurunyembe kwa sababu sikuwa na backup ya kwenda mbele zaidi ya pale.
Sawa sawa. Na baada ya pale uliingia jeshini.
Tena nikaingia jeshi.
Sababu kubwa ambayo ilifanya wewe kutoka jeshini kwa kuambiwa utovu wa nidhamu na nini ilikuwa ni nini?
Yeah. Of course kwa sababu tumekaa na Bongo Project hapa tunazungumza vitu vitavyokuja kuwasaidia wengine.
Ndio.
Lazima tufunguke kiukweli kabisa kwamba sababu ni utovu wa nidhamu, kwa sababu labda watu wengi hawajui kama kuna taasisi ambayo nidhamu ni kitu namba moja, na sio tu nidhamu, taasisi ambayo ina nidhamu ya hali ya juu, na nataka nidhamu ya hali ya juu kabisa, ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Mm.
Ni taasisi ambayo inajiendesha kwa kutanguliza nidhamu, na sio nidhamu tu, bali nidhamu ya hali ya juu.
Mm.
Kila ukimwona mwanajeshi kavaa combat zake zile, kaa ukijua huyu mtu ni mwenye nidhamu ya hali ya juu, kapitiliza kiwango cha nidhamu.
Na pengine ndio maana wanachukia hata raia kuvaa nguo zao, kwa sababu watu wanazivaa lakini hawatendi matendo ya kinidhamu kupitia yale mavazi ambayo kimsingi namna ya kuyapata tu unafundishwa nidhamu ya hali ya juu na utii uliopitiliza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikosea sehemu ya nidhamu vile. Kwa mfano sisi tulikuwa tunaishi kwenye mahanga, jeshi la mahanga.
Mm. Mm.
Kwenye yale mahanga tunakaa, mimi nilikuwa Zanzibar Chukwani.
Mm.
Sisi wanaume tuna upande wetu na wanawake na upande wao. Kwa hiyo tulishamaliza mambo ya depo wale, kwa tukaa katika hali ya kuachiwa achiwa, kurudi kuwa askari sasa kwa ajili ya kwenda kupanga kupangiwa vikosi na vitu kama hivyo.
Yeah. Kama service pale.
Kwa hiyo mabinti wanakaa upande wao na sisi upande, lakini mbali kidogo.
Mm.
Na niwe mkweli, kwenye kila mahali kuna hata darasani kuna mtemi wa darasa, kuna handsome boy wa darasa, unajua kuna piskali za darasa, hadi iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo pale pia kule bujeshini, kumbuka mimi nilikuwa nishaanza tabia kula rap ninayo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tukaa na washikaji zetu fulani kina Nyasuku, wale wengi ni askari sasa hivi.
Mm.
Wengi wana nyota nyingi tu. Ambao kwa tukaa na kina Munane Mchumbuzi, kwa tukaa na kikundi fulani cha wachanaji.
Wachanaji humo ndani ya jeshi.
Ambao sasa of course hata piskali zinaona da wale noma, unajua mjini kwanza kutoka Kariakoo, bwana unaonaje kwanza watu kutoka mikoani huko wapi.
Washikaji ndo kama mtani wale.
Kwa hiyo ile hali ikapelekea baada ya kumaliza ile kwanza kupata mishahara, nusu mishahara yetu ile.
Mm.
Kwa tunaenda kujiachia. Tuna Coconut Beach huko tunafanya vurugu zetu, baadaye usiku ndio hivyo tunabinjuka kwa watoto wazuri kule.
Sasa. Mm.
Tunapendwa sasa. Sasa hiyo tuna damu mchanga, mind za boy tena jeshi na combat tunavaa mlegezo.
Mm. Huna jukumu.
Wale kazi tushachoka depo ishatutesa sana miezi 6 tunataka hata kufa. Tumenusurika, wenzetu washakuwa vichaa kwenye depo, wengine washakuwa wameshakufa huko kina Selemani uliza.
Mm.
Kwa sisi tumetoboa.
Mm. Sasa.
Mwana bwana, kwa sasa ile katika kujiachia, kumbe ile ni kosa of course kijeshi kwa askari ambaye bado hajafikia vigezo vya kuwa na mke na mahusiano.
Yes. Mm.
Na kama itoshe utakwenda kufanya ndani ya camp. Na naona na nyinyi ni askari wote. Kwa hiyo mnaweza kusababisha hata tatizo kwenye camp kama ni vitani.
Mm. Sasa.
Hiyo ni tabia utaendelea nayo tu ukiachwa.
Mm. Sasa.
Kwa ndio hapo mimi nikarudishwa, tukakutwa kule usiku na wakaguzi. Bwana, hawa kumbe mchongo ulishajulikana bwana, mchongo wao ndio huu. Ah, ndio mchongo fresh.
Mm.
Basi bwana, nikatokea kutokea tukapewa barua zetu, tukarudi MMJ makao makuu pale Upanga.
Mm.
Na mimi kwa sababu shangazi yangu ndio alinitafutia ile kazi, shangazi yangu Fatma Msindi Hajati, yeye alichukia sana.
Mm.
Kwa sababu bwana, mimi sasa ninashindwa nifanyeje? Maana najua wewe nafasi yako ilikuwa ni hapa. Kwa kabidi nirudi Morogoro. Ndio nikawa napiga piga debe taxi taxi nini, kumbe tu Mungu aliamua kunileta kwenye upande huu ambao sasa nipo na nafikiri nimeutumikia vyema kwa nidhamu ile ile ya jeshi la wananchi nimefanya kwenye mziki wangu na mpaka leo nimeendelea kuwa na heshima yangu.
Sasa. Sasa. Ndio. Safi sana brother. Nikisema pole ni sahihi na hongera pia, vyote vinaendana kwa sababu pole kwa yale yaliyotokea, lakini hongera kwamba kutokana na ile pole ilienda kuzaa kitu kingine pia ambacho ni kikubwa.
Zote sawa ya. Mfalme. Mpaka ningeweza kuwa mwanajeshi tu nikafa kama kamanda, lakini sasa nitakufa kama mfalme, ambao Morogoro naamini itabaki kwenye kumbukumbu zao, na ni vile tu kwa sababu hatuthamini vitu vikiwa hai, lakini naamini siku moja nikidondoka, huu mji wangu utaweka sanamu langu mahali, au utaweka kumbukumbu yoyote, hata majengo na barabara, utasema hii ni barabara ya AfandeSele.
Mm. Na tusingekujua. Mm. Sisi kama Bongo Project tumechukua dhima hiyo ya kuthamini mchango wa wakubwa zetu ambao wametangulia kwenye tasnia ya hii ya sanaa, iwe muziki, filamu, chochote kile ambacho kinahusisha sanaa.
Sasa
Sisi tunachukua nafasi ama fursa ya kuwaheshimisha wale ambao walituchongea barabara, na panapo majaliwa huenda hata baadaye tuzo tulikuwa tunatoa, si tuzo za kusema tushindanishe, ni tuzo za heshima kwa kile ambacho kimefanyika kwa naam.
nzuri sana. Hiyo nzuri sana. Sasa mimi nawaunga mkono sababu binafsi kama ni mimi tunakuwa nawaza hivyo, je, wenzangu wanawaza kiasi gani?
Mm.
Kwa mfano tuzo za muziki unakuta pengine zina kila za chama cha muziki zinafanyika, lakini kuna tuzo za heshima.
Sawa sawa. Mm.
Alafu unakuta kama ikitokea heshima ni mambo ya kisiasa tu, hawapewi heshima wale ambao wanastahili yeye, kwamba huyu atakapata tuzo ya heshima.
Mm. Ndio.
Kusema kweli katika nchi yetu hakuna. Kwa kama Bongo Project mtafanya kitu kama hicho, niwe mkweli, yani sisi tutaunga mkono sana, na mpaka sasa hivi nawatia moyo sana muende huko, kwa sababu sio mimi, jamii inataka hicho kitu kifanyike.
Mm. Ndio. Mm.
Leo jamii inalalamika muziki umeharibika.
Shukrani. Ndio.
Leo jamii inalalamika huwezi kukaa sebuleni ukatazama muziki wewe na familia yako, au muziki unaweza kuwa unapigwa pembeni, wewe kuna mtu na mama mkwe wako ukalazimisha kujichekesha chekesha ili asisikie kile kinachoimba kwenye redio, kama tunaitoa jamii kwenye reli ya misingi ambayo sisi tuliiweka.
Mm. Sawa sawa.
Lakini yote ni kwa sababu kizazi cha sasa hivi hakikumbushwi kuhusu wale wa zamani walifanya nini.
Ndio.
Kwa sababu kama leo watoto wakiona kama tunapewa tuzo tu kama sisi, wanasema hivi AfandeSele kapewa tuzo ya heshima, kwani alikuwa anaimba nini brother?
Mm. Mm.
Angalau utafuatilia usikie, kumbe bwana jamaa alikuwa na vitu vya maana.
Sawa.
Lakini bahati mbaya Sasa hivi sio chama cha muziki, sio wadau, wametusahau.
Mm.
Matokeo yake wote wanashirikiana pamoja kutukuza kile ambacho kimsingi kabisa kinaua maadili ya jamii yetu, kinaua kizazi chetu, kwa sababu cha siku kila taifa linahitaji utamaduni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utamaduni wa taifa ndio mzizi wa taifa.
Mm.
Taifa ambalo mzee Burning Spear aliwahi kuimba, mwanamuziki mkubwa wa reggae, kwamba taifa ambalo halina utamaduni ni kama mti ambao hauna mizizi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sisi tunang'oa mizizi yetu, tunang'oa utamaduni wetu. Kwa ni taifa ambalo siku moja tu linaweza kusambaratika ghafla, katika hali ambayo mtu asiyotegemea, kwamba hata ukisikia si uasi umefanyika mahali, watu sio wanawaua ndugu zao, mara nyingi wale ni watu ambao hawana maadili ya lile taifa, hawana utamaduni wa lile taifa.
Mm. Sawa sawa.
Ndio maana sio ajabu kusikia wamevamia sehemu labda Kongo, waasi wamevamia kijiji fulani, Wakongo wenzao wamewakata vichwa watu 400.
Ndio.
Unasikia kwa Nigeria, unasikia maeneo mengi, lakini mzizi wa yote yale ni kukataa utamaduni wa eneo husika, kuikataa asili.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kizazi kipya mziki wetu wadau wanakataa asili.
Sawa sawa. Mm.
Asili ni sisi.
Ndio.
Huwezi kutoa tuzo kwa wasanii wako wote 20 wapya 30, si una tuzo za taifa unapiga kelele, lakini hauna tuzo za heshima kwa watu kadhaa ambao kimsingi wanatakiwa waheshimike. Haijalishi kama ni kila mwaka, lakini hata kusema na mwaka huu tuna tuzo kwa fulani na fulani, mwakani kwa fulani na fulani, inaweza ikaturudisha kwenye reli hata kwa wasanii wa sasa hivi wakajua kumbe ukifanya kitu kikubwa baadaye unapata tuzo.
Mm. Mm.
Unaweza kumpa tuzo ya AfandeSele kwa wimbo kama mimi na wimbo Bila Marekani, ambao ni wimbo pekee kutoka Tanzania hapa, nikatishwa na BASATA wakanipigia TCRA.
Mm. Mm. Mm.
Sikufichi ndugu zangu, naambia ukweli, nchi yetu hii utoe utoe, wananitisha, nikikaa simu nikizima inaita tena, nasumbuliwa na maofisa wakubwa.
Kafunga, toa huo wimbo, toa.
Lakini nikisema tatizo ni nini?
Ndio.
Mimi nimewasilisha kile ambacho nakiona, lakini wananitisha tu.
Sasa.
Lakini nyimbo kama zile zitakiwa zipate tuzo, hata kama mnipi tuzo yoyote, nipate ya heshima. Nyimbo kama Dini Tumeletewa, niliutoa wimbo ule kipindi ambacho hii nchi Zanzibar watu wamemwagiwa tindikali, viongozi wanaongea watu hawaelewi, ubaguzi umeshika moto kuhusu dini.
Lakini mm. Bado
Baadaye watu wakakojolea si kitabu Mbagala, ikawa vita, watu kwa wanauana, watu wapendani pale Dar es Salaam.
mm.
Baadaye akachinjwa mtu kule Geita kwa sababu ya kuchinja tu, wanagombania kuchinja.
Karudi. Sasa.
Kwa taifa lilikuwa kwenye ombwe la ugomvi wa kidini.
Ugomvi wa kidini. Sasa.
Ndio pale pale mimi nikatoa wimbo wa Dini Tumeletewa.
Sasa.
Ule wimbo wakaukubali viongozi wa dini zote, kuanzia wa Kiislamu, wa Kikristo, walokole, wabunge kaniita kina Zitto Kabwe bungeni, wakanipa heshima yangu, lakini sija kupata tuzo yote ya wimbo kama ule, umeelewa? Lakini wimbo tayari ulifanya jamii ikatoka kwenye janga kubwa ambalo lilikuwa linanyemelea, kwa sababu watu hawana ufahamu mkubwa wa masuala ya dini. Watu walikuwa wanaamini mimi naweza kaua, lakini kwenye wimbo wangu nimewaelezea kwamba dini ni kitu gani, kimetoka wapi, na kwa nini wewe usimheshimu fulani, kwa nini watu wakaelewa kupitia wimbo wangu, sio maneno ya wanasiasa.
Sasa. Mm. Sasa. Sasa.
Sababu wanasiasa hawasikilizwi sana, ndio maana kwenye mikutano yao wanatuita wasanii, njoo msanii umuitie watu, na maneno yao yanapita kama upepo, ila wimbo unaishi.
Mm. Mm.
Lakini bahati mbaya kama wanavyosema, tuzo za heshima hatuna.